Allah anasema alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra. Je, umewaona? Jenga kidogo mtazamo wa kuzingatia kwa wale ambao badalu ni'mata Allahi, waliobadili neema ya Allah kufran, kuwa ni ukafiri. Tengeneza mtazamo wa kuzingatia, watazame watu aina hiyo. Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra. Je, umewaona wale ambao waliobadili neema tukufu ya Allah tabaraka wa taala kuwa ni ukafiri? Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Umeona? Ulama tafsir katika aya hii umeona kwa maana ya kwamba khitabun muwajjahun ila alhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maelekezo au maelezo yanaelekezwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khitabuhu khitabuna, maelekezo yake yeye ndio tu sisi. Afanye uchunguzi, azingatie, na sisi ndio min babi aula tuzingatie juu ya jamii ya watu wa aina hii. Nani hao? Sababu ni kufaru Quraish. Lakini wanazuoni wa usuli wanatuambia al-ibra biumumi lafdhi la bi khusus sabab, mazingatio ni kwa jumla, sio sababu ile. Ukiwachia Makureshi, ni kwa watu wote. Lakini ili uelewe vizuri hasa lazima tukupe msingi wake hasa. Kufaru Quraish walivyokataa neema ya Uislamu kuishukuria kwa namna Allah alivyowaneemesha, ameweka amejenga Al-Kaaba. Al-Kaaba imekuwa katika Bait la al-Haram Makka. Halafu Allah tabaraka wa taala akawaruzuku neema ya utulivu na amani ya kutosha kiasi ambacho wana survive katika maisha yao kwenda na kurudi bila tatizo lolote. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah kawapa neema zote hizi, safari za kaskazi na kusi, wanakwenda na wakarudi, Sham, Yemen, wanafanya biashara vizuri, amani imeandama. Halafu bado kwa neema hizi zote hawataki kumwabudu Allah. Falyabudu rabb hadha albayt, wanakufuru badala ya kushukuru neema hii. Zingatia watu aina hii, Allah afanye nini? Sasa usimwangalie kufaru Quraish, jiangalie na wewe Muislamu leo. Allah amekuruzuku neema ya Uislamu, umejikuta Muislamu tu ndugu yangu, hujaandika barua, halafu unauchezea Uislamu kweli? Huna habari nao, unafanya kufuru balaa. Subhanallah, leo tunakufurishwa hivi hivi, tunashirikishwa hivi hivi, tumwacha Mola mtukufu, kike kiume, watoto na wakubwa, naingizwa katika ihilaki. Subhanallah, hawa wamekufuru neema ya Allah, baada ya kuishukuria wakaikufuru, wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Ulama tafsiri wanatuambia makufaru Quraish walipofanya haya, ilipotokea vita vya Badri, wakawakusanya watu wao eti kwenda kupambana na Uislamu, kuzuia neema ya Uislamu, waendelee kuwa na ukafiri wao. Kumbe wanajiingiza katika matatizo hawajui. Wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu. Walivyoenda kule, 70 kufa hapo hapo, 70 kutekwa. Badalu ni'matallahi kufra, wamebadilisha neema ya Allah. Baada ya kuishukuria neema ya Allah, wao wanaikufuru neema ya Allah tabaraka wa taala, na wakawaingiza watu wao katika jumba la maangamivu.
Kwa maana hiyo vinara waliosimamia juhudi hii na wafuasi wao wakawatia katika jumba la maangamivu, watu wakafa wakauliwa. Wapi wamekwenda? Wamekwenda katika jumba la maangamivu, na ni Jahannam, ni moto wa Jahannam. Amekufa kafiri, anaingia motoni. Na wewe leo kuna watu wanalingania kwenda katika Jahannam. Ulinganiaji wao ndugu yangu si kwamba wanakwambia ukatae Uislamu, hawakwambii hivyo, lakini wanakulingania kwenye mambo ambayo yanaokataa Uislamu, mambo ambayo yanapigana na Uislamu, kuabudia vitu badala ya Mola mtukufu, na wewe unaingia huko. Kwa hivyo wanakulingania katika jumba la maangamivu. Mwisho wa siku unakufa, unaingia katika Jahannam, kwa sababu wewe uliishi katika maisha hapa duniani halikuwa unapingana na Allah tabaraka wa taala. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra. Je, huzingatii, hujipimi we mwanadamu? Tazama wale ambao walibadili neema Allah baada ya kushukuria neema Allah wakaikufuru, wakaikataa kumwaminia Allah tabaraka wa taala kwa neema ambayo Allah amewapa. Baada ya kushukuru wakafuata maelekezo yake, wakataa. Wahallu qaumum dara albawari, na watu wao wakawaingiza katika jumba la maangamivu. Juhudi hiyo mpaka sasa ipo, watu wanafanya juhudi ya kuwatoa watu kwenye kheri, kuwatia kwenye shari, na mwisho wa siku tunakufa hali ya kuwa tujaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika tafsiri yetu, laqad ra'aita hala alladhina kafaru, bila shaka hii alam tara istifahamu ya takrir, kuthibitisha uhakika, haya umeyashuhudia, umeyaona, ni kweli, kayaona, kayashuhudia. Hakika wewe Muhammad umeona hala alladhina kafaru billahi, mazingira ya wale ambao wamemkufuru Allah tabaraka wa taala, bi rasuli, ya mtume wake, min Quraish, miongoni mwa wakubwa Quraish, hina itadu an in'ami llahi alayhim bil amni fil harami, waliobadilisha neema ya Allah tabaraka wa taala kwa wao kwa kupewa amani ambayo Allah tabaraka aliwazuka katika harami, katika mji mtukufu wa Maka, wa bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fihim, na kule kupelekea wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wao, neema hizi wakazipinga, hawakushukuru. Jamani, kawatolee kumbe kama wao awalinganie umwelewe Mola mtukufu, lakini wakapinga. Wameletewa amani ya kutosha kupitia kiumbe huyu, kupitia Alkaba, hawakutaka kutii, wakapinga. Wamebadili ya watu. Itadhu dhalika, wamebadili hayo alkufra, kwenye ukafiri, bini'amihi, kwa neema yake Allah tabaraka wa taala, hina kadhabu bima jaahum bihi min rabbih, pale ambapo walipo yakanusha na kuyakadhibisha yale yote ambayo yamewajia wao kutoka kwa Mola wao mtukufu. Wa anzalu man ittaba'ahum, na wakawateremsha wakawafikisha wale ambao wamewafuata wao, fil kufri, katika kafiri, min aqwamim, katika watu wao, dara lihilaki, wakawaingiza katika jumba la maangamivu. Wale watu wao waliowafuata wakawatia katika jumba la maangamivu. Hakadha ulimwengu ndio unavyokwenda. Wewe ukishindwa kuwa mfuasi sahihi wa kheri kwa viongozi wa kheri, basi utakuwa ni mfuasi sahihi kwa viongozi wa shari, na watakutia katika maangamivu tu, hakuna njia nyingine. Jahannam yaslaunaha, dar albawari ni nini? Badal Jahannam ni badal ya dar albawari, ndio hiyo dar albawari. Jahannama, moto wa jahannama ndio dar albawari yao hiyo, jumba la ngama la maangamivu. Yaslaunaha, wataingia jahannamu hiyo ambayo ndio jumba la maangamivu. Yaslaunaha, wataliingia jumba hilo, wataingia katika jahannamu hiyo. Fanayadhu billahi min dhalika, wa bi'sa alqarar, wa bi'sa alqarar, wa bi'sa alqarar, na ni makazi mabaya sana ya mtu kufikia. Jahannam Ni makazi mabaya sana, hatumiliki, hatuwezi hata kidogo. Hali yake ni ngumu wa Waislamu, haiwezekani. Lakini wewe ukiingia humo ni balaa tupu. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin daruha 70 dhira'an faslukuhu. Ndugu yangu katika imani, wallahi unasukumwa katika moto wa Jahannam, umefungwa mfungwa pipi. Kwa kifungo kipi? Si leguo au karatasi iliyofungwa pipi, la, nyororo unazungusha nalo mwili mzima, nyororo. Jamani, tukiambia nyororo hii duniani, mnyororo unaona huu sio mnyororo huo, akili yako tu ifahamu, lakini si mnyororo huo. Lakini huu wa duniani utazame vile ulivyo, ukafungwa nao barabara mwili wako wote, halafu unatupwa nao kwenye moto wa Jahannam, moto na chuma la nyororo unatupwa nalo, alafu unaogelea katika moto wa Jahannam. Inakuwaje Waislamu? Thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu, anazungushwa mara 70, fungeni. Subhanallah, innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kosa lake hapa duniani hakuwa na imani sahihi kwa Mola wake, alikuwa mshirikina. Wala yahuddu ala ta'ami almiskini. Ukishakuwa una imani sahihi, hutokuwa msaada, utakuwa ni mtu katili, usiokuwa na huruma, usiosaidia wenzako. Wewe unakuwa jeuri, hutoi msaada kwa watu wengine. Huwezi kutoa kwa sababu unatoa nani wakati Allah humwamini? Anayetoa anamwamini Allah, wewe umwamini, utatoa utampa nani ili upate nini? Ama kutoa usifiwe, kutoa upate chako, kutoa kwa kidunia utatoa kwa sababu unataraji, lakini kutoa kwa ajili ya Allah huwezi kutoa. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa alkhati'un. Leo bwana, hapa hauna rafiki hataki kutetea, hakuna. Chakula chako ni miba, kuna jingine. Hii jahannam kama tunaiweza? Hatuiwezi, hatuwezi hata kidogo, ndugu, hatuiwezi hata kidogo. Kwa hivyo tufuate maelekezo haya, tuishi yalikuwa tumeridhiwa na Allah katika ulimwengu huu. Hakuna njia nyingine, hakuna mbadala. Da wa dara al-halak hiya jahannam, na jumba la maangamivu ndio jahannam hiyo. Yadkhulunaha, wataingia moto wa jahannam. Yuqasuna harraha, watakuwa wakipata tabu kwa joto lake la moto wa jahannam. Wasaa almustaqarru mustaqarruhum, na makazi mabaya ni makazi ya watu hao. Wasaa almustaqarr, na makazi mabaya hasa ni hayo makazi yao. Mustaqarr, makazi mabaya hasa ni hayo makazi ya wao. Jahannama yaslaunaha, moto wa jahannam watauingia siku ya Kiyama. Tena si kuingia tu, Allah tabaraka wa taala anausifu kwa moto huu wa bi'sal qarar, ni makazi mabaya sana mtu kurejea katika maeneo hayo. Allah anaendelea kusherehesha watu wanaoingia katika moto wa jahannama, miongoni mwa tabia na sifa zao za kuonyesha ukafiri wao, waja'alu lillahi andada. Hawa bwana ja'alu lillahi andada, wakawafanya washirikina, wakamfanyia Allah wenza, ni kwa maana washirikina. Waja'alu lillahi andada, wakamfanyia Allah wenza, wakamfanyia Allah washirikina. Kuna watu ambao wako pamoja na Allah, yani wakajalia hivyo katika ulimwengu, wakaunda viumbe kuwapa sifa ya uungu. Waja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili, lengo na madhumuni Ili waendelee kupoteza watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala iliyokuwa sahihi. Wajalu lillahi andadan, wakamjalia wakamfanyia Allah washirikina wenza, liyudillu an sabilihi, ili waweze kuwapoteza watu katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, Muhammad sema kuambia hao, tamatta'u, nyinyi msione mmepata bwana, nyinyi bwana mjapata bwana. Waislamu tuwe makini sana wallahi, tukiishi vyema na Qur'ani hatuhadaiki na dunia hii na vilivyomo. Sisi tumekuwa na roho nyepesi. Mwenzio ameingizwa katika uhasama na Mola wake, kapewa makazi mazuri, kapewa jumba zuri, kapewa ustaarabu wa maana, yani anahudumikiwa kweli kweli. Wewe ikakuma ile, na mimi kwani sio vile? Ndugu yangu, hajapata yule, kapatwa yule. Uwe makini bwana, wallahi. Adui anapokutaka wewe uondoke kwenye mstari, haanzi na hatua kubwa, anaanza kwa hatua nyepesi kama ile ambayo kiumbe wa kwanza Adam alitahiniwa na Mola mtukufu, akateleza kupitia hapa. Kipi unakipenda? Starehe unataka wewe, ndio anakujia kwa stampuli hiyo. Kwa kuwa unataka hivi, basi anakutafutia njia hiyo tu basi. Wangapi walikuwa ni majasiri, wangapi walikuwa na uthubutu, lakini wamezimika kabisa kimya. Kwa nini? Zawadi zimetawala kwao, mazingira mazuri kwao yamekuwa, aidha wametishwa wakatishika, kwa kimya hamna kitu, hajapata yule. Qul, Muhammad sema tamatta'u, stareheni, stareheni kwa muda mchache sana. Kula yenu nzuri, tembe yako nzuri, unafanya mtaka wewe. Starehe ni ndogo sana, si starehe hiyo, ni udanganyifu. Tamatta'u, stareheni katika ulimwengu, fanyeni kwa muda mchache katika ulimwengu. Fa inna masirakum ila nari, kwani makazi yenu ni motoni. Ukisikia Allah anasema innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, hakika wamchao Allah wapo katika vivuli na bustani. Nani wacha Mungu? Shekhe, itazame Qur'ani, angalia Allah ametupigia mfano na katuonesha nani wa kuwafuata, nani waliokuwa sahihi. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, an'amta alayhim minan nabiyyin wasiddiqina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hao waangalieni katika ulimwengu, manabii walikuwaje? Watu waliowakubali manabii walikuwaje? Wema wamekuwaje? Hao tuwatazame, na Qur'ani imetupa mifano ya watu wote, mifano ya manabii, mifano ya watu wema imetupa. Akina Luqman, watu wema hao. Manabii wametajwa, akina Luqman wametajwa, Dhulqarnain wametajwa. Tuwatazame hao walikuwaje katika maisha ya ulimwengu haya. Hiyo ndio njia sahihi, hakuna nyingine. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzil muhsinin. Allah anasema wailun yawma idhin lilmukadhibin kulu watamatta'u qalilan, kuleni na mstarehe kwa muda mchache sana. Kulu watamatta'u qalilan, kuleni na mstarehe kwa muda mchache. Majawabu yake ni yapi? Ni kuangamia tu. Maisha yenu ni mafupi, mtaingia katika ihlaki, mtakaa milele. Kulu watamatta'u qalilan innakum mujrimun, ni ovu, tenda motoni tu. Mwovu anakwenda motoni basi, otherwise ubadilike kabla hujafa. Lakini kama hujabadilika hali ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo usistaajabu ukamwona mtu Allah akamneemesha, ana mali, ana magari, ana majumba mazuri katika ulimwengu huu, anatesa, lakini masi ya Mungu hana, haipo kwa Mungu, ikakuuma ile na mimi nipate hivi.
La, usidimae vitu kama hivyo, achana navyo. Shekhe, kiduchu unachokipata, lakini wewe unamtii Mola, unaishi kwa radhi zake, ni bora zaidi kuliko kutaka neema kama hiyo ukakufuru. An-nafsu tabki an takuna faqira, anaftajiza an takuna faqira wal faqru khairun min ghinan yutghiha. Nafsi bwana inasononeka bwana kuwa maskini, kumbe umaskini ni bora zaidi kuliko ukafiri, utajiri ambao utafanya mtu amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi si wote, lakini wengi tunaona ambao Allah amewaruzuku mali, subhanallah, ni mali wachache sana ambao wako watiifu kwa Mola. Ni wengi sana wanakuwa na kufuru katika dunia hii. Kwa sababu gani? Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu anafanya uasi bwana, anapojiona kwamba yeye hahitaji, basi anafanya anavyotaka yeye. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kila nafsi itakufa, tajiri maskini, kiongozi muongozwa, wote hao watakufa. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunakutainini bwana hapa duniani hamwezi kukaa hivi moja kwa moja. Mambo yenye kuchukiza, mambo yenye kupendeza, mazuri mazuri, basi yote hayo mnajaribiwa, ni mtihani. Wa ilaina turjaun, bisharri, kwa maradhi, ufakiri, tabu, lakini khairi, kuneemeshwa, kama ni utajiri, ufalme, utawala, elimu, lakini ni mtihani kwako. Sasa usije ukafeli kwa vitu hivyo. Mwisho siku kwetu sisi ndio marejeo, mtarejea kwetu sisi. Kwa hiyo qul tamatta'u, waambie wastarehe kwa muda mfupi, fa inna masirakum ila nari, kwani makazi ni katika moto wa Jahannam. Anasema waja'ala almushrikuna lillahi amthalan wa wakafanya wale washirikina wakamfanyia Allah wenza, amthalan wa nudara, na wasaidizi wake, liyudhillu, ili kuweza kuwapoteza manittaba'ahum, wale wanaofuata wao, an sabilillahi, wanaopoteza katika njia tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Baada an dhalluhum anna, baada wao kuipotea njia hiyo, sasa wakawatafuta na wengine kuwapoteza kwa kutengeneza, kwa kufanyia watu mfano wake, kutengeneza washirikina, yani kumfanyia Allah na wenza, ili kuzidi kuwatoa watu katika mstari kwa sampuli hiyo.